يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون.
يتولونه والذين هم به يشركون. وإذا بدلنا
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
الذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni aya ngapi ya sura gani?
Ni aya 262 ya Suratul Baqara.
Ameipata. Tusomee aya ya 74 ya Suratul Rahman.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Ni aya ngapi ya sura gani?
Aya 109 katika Suratu Nahl.
Ameipata.
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Ni aya ngapi ya sura gani?
Aya 54 Suratul Rum.
Ameipata.
Ni dhahiri kwamba utaratibu huu wa kufanya mashindano ya kuhifadhi Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa nyingine ya ibada na kupata fadhila za kusoma Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhani. Uislamu unatuhimiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitahidi kukithirisha kusoma Qur'ani, kwani huo ndio mwezi iliyoteremshwa katika usiku mtukufu wa Lailatul Qadr. Manufaa mengine muhimu ya kuwa na utaratibu huu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ni kuandaa maulamaa na mashehe wetu wa baadaye. Hili ni jambo jema linalojenga misingi mizuri ya dini kwa vijana wetu tangu wangali na umri mdogo na kuwafanya wakue wakiwa wameandaliwa vyema katika maisha ya uchamungu na kufanya mambo ya kheri. Natoa shukrani zangu na pongezi kwa jumuiya hii na kwa taasisi zote za Waislamu wanaoshughulikia na kuhamasisha usomaji wa Qur'ani tukufu. Utamaduni wa kuchangia masuala mbalimbali yenye mnasaba wa kuimarisha Uislamu, ikiwemo kusaidia ujenzi wa madrasa na misikiti, na kama tulivyosikia hapa, ujenzi wa kituo cha kuhifadhisha vijana wetu Qur'an. Ni vyema kila tunapopata wasaa tuwe tunakumbushana wajibu wetu huo, kwani ni miongoni mwa namna ya kuzishukuru neema alizotupa Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo yanayomridhisha. Kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu kwa jumuiya Ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar kwa kuendeleza utaratibu wa kufanya mashindano haya ya kila mwaka, na mara hii kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika siku ya leo ya fainali.
Hawa ni vijana ambao kwamba wanaotoka vijana wadogo hapa petu na mataifa mbalimbali watabadilisha na kujenga mataifa yao na letu na mataifa yao kuwa taifa lenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu apasavyo na kuweza kuchupa kupiga maendeleo, kusogea mbele katika msingi wa maendeleo, kupendana na kuafikiana kiasi ya kwamba tutaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatutamshirikisha hata kidogo kama anavyotaka kuabudiwa Subhanahu wa Ta'ala.
Jumuiya yetu ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar imetimiza miaka 30 tangu kuasisiwa kwake na harakati zake za hifdhi al-Qur'an. Na kukushukuru kwa kukubali kwako kuja na sisi kuungana nasi katika hafla hii fupi au hafla hii ndefu ya mashindano makuu ya kuhifadhi Qur'an ambayo imekusanya ndugu zetu kutoka nchi mbalimbali na waliokuwa karibu katika mikoa ya bara. Tumeshirikiana nao katika hili, na leo umekuja kushuhudia ile hali halisi ya vipi vijana wako katika nchi yako hapa ya Zanzibar walipokuwa wako mahiri, wako mahodari katika kuinashir na kuitangaza Qur'ani al-Karim.
Washiriki wa mashindano haya kwa ujumla ni 13. Kwa upande wa hifdhi ni wanafunzi 13 na matokeo yao ni kama ifuatavyo. Mshiriki mwanafunzi Hussein Yusuf Adam amechukua nafasi ya kwanza. Huyu ni kutoka Chad, amepata alama 100%.
Takbir.
100%.
Mshindi wa kwanza kutoka Chad amezawadiwa shilingi milioni 5 fedha taslim na zawadi maalum. Takbir.
Hakutaja. Mshindi wa pili ni Said Dushimana kutoka Rwanda, amepata alama 97%.
Mwanafunzi amezawadiwa shilingi milioni 4 fedha taslim na zawadi maalum. Takbir.
Mshindi wa tatu Hassan Jibrila Omaru kutoka Niger amepata alama 96.5%.
Mshindi wa tatu amezawadiwa shilingi milioni 3 fedha taslim na zawadi maalum. Takbir.
Mshindi wa tahqiq, washiriki walikuwa ni wanne na matokeo ni kama ifuatavyo. Mwanafunzi Nasr Rashid Said kutoka Zanzibar amepata alama 100%.
Mwanafunzi amezawadiwa shilingi milioni 3 fedha taslim na zawadi maalum. Takbir.
Mshindi wa pili mwanafunzi Rashid Hamed Rashid kutoka Zanzibar amepata alama 98%.
Mwanafunzi amezawadiwa shilingi milioni 2,500,000 fedha taslim na zawadi maalum. Takbir.